Sasa kama ambavyo ni ada yetu Jumapili ya leo, tunazungumza mambo mengi. Tumetoka kuzungumza na Dr. Eli, sasa tuko na the Minister Sanbera kwa ajili ya kuzungumza nasi katika sehemu nyingine katika yale ambayo Mungu ametamani tuyasikie na kuyajua kutoka kwake na kupitia watumishi wake. Nilikuwa nasoma message za watu wengi hapa asubuhi ya leo ambao wengi kwa namna moja ama nyingine wamehamasika na kile ambacho tumekisikia kutoka kwa tangu asubuhi, kutoka kwa mzee wa Neema, baadaye kaja kuwa Dr. Eli na sasa tuko na Minister Sanbera. Karibu sana mtumishi.
Asante sana.
Mambo yanaendaje?
Asante, tunamshukuru Mungu. Mungu anatupa neema, tunazidi kusogea.
Okay. Karibu sana bwana.
Asante. Tunaendelea na series yetu ambayo tulikuwa tumeianza ya ufahamu ulimwengu wa roho ili uweze kufanikiwa katika ulimwengu wa mwili, na leo tunaingia sehemu ya 10.
Ndio. Okay.
Lakini kwa wiki iliyopita tulizungumzia sehemu ya 9 na ilikuwa ni sehemu muhimu sana. Ilikuwa tumeanza kuzungumza namna ya kupigana hivi vita vya kiroho. Na kwa hiyo mpenzi mtazamaji ambaye bado hujafanikiwa kuangalia, hakikisha umeangalia sehemu ya 9, ni kipindi muhimu sana. Nilikuwa ninazungumza kwa habari ya kwa nini Daudi alikuwa na mawe matano na siwe jiwe moja, na ina maana gani kwenye maisha yetu ya kikawaida. Kwa hiyo mpenzi mtazamaji, popote kama haujaicheki hiyo, nenda YouTube, zote ziko kule.
Okay. Okay.
Kuanzia sehemu ya kwanza mpaka ya 9. Leo tunaendelea na sehemu ya 10 sasa, na nitaomba unisomee kutoka kwenye ile Samuel wa kwanza, na case study yetu bado iko kwa Daudi na Goliath.
Sawa. Kwa Daudi na Goliath.
Samuel wa kwanza tutasomea mlango wa 17.
Haya. Samuel wa kwanza.
Mlango wa 17.
Ligi tu kama inajamu hivi.
Au
Samuel wa kwanza 17, si ndio?
Mstari wa 40 mpaka 46.
Okay, Samuel wa kwanza 17 40 mpaka 46.
Mpaka 46.
The Bible says hapa, akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake, amkaribie yule Mfilisti. Huyo Mfilisti naye akamsogelea Daudi na kumkaribia, na mtu yule aliyemchukulia ngao yake akamtangulia. Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena ana sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata unijie kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake. Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana.
Amina. Na sasa nataka tuanze kuangalia ule mstari wa 42, some tena 42 43. Tuanzie hapo.
42 sasa.
Na 43.
Hata Mfilisti alipotazama huku na huku, akamwona Daudi, akamdharau, kwa kuwa ni kijana tu mwekundu, tena na sura nzuri. Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia na fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake.
Sasa ukisoma vizuri kuna vitu vingi sana ambavyo nilikuwa nashangaa wakati nasoma Biblia. Sasa kwanza ukiangalia tu lugha ya Goliath baada ya kumuona Daudi ni lugha moja ya dharau sana.
Of course.
Wewe unapoongea na mwanaume mwenzako afu unamwambia wewe mwekundu mzuri. Ni lugha moja ya dharau sana. Alafu yani huyu ambaye unamwambia ni mzuri, ni mwekundu, ni mtu ambaye amechaguliwa na taifa lake.
Hey. No.
Yaani kwa maana yake kwenye taifa la Israeli Daudi ndo mbabe.
Ndo amewakilisha.
Ndo amewakilisha, ni ndo mbabe wao. Lakini Goliath akimwangalia anamwambia, wewe mzuri, mzuri sana, alafu mwekundu sana.
Yeah.
Lakini kwa hiyo unaona moja kwa moja Goliath alikuwa na dharau kubwa sana. Lakini kuna kitu kikubwa hapa anachokisema. Anasema Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Ukiangalia silaha alizokuwa nazo Daudi Daudi alikuwa na silaha tatu. Silaha ya kwanza, Daudi alikuwa ameshikilia fimbo. Lakini kitu cha pili, Daudi alikuwa na kombeo. Kitu cha tatu, Daudi alikuwa na mawe matano. Lakini ukisoma habari nzima hauoni Daudi akiitumia fimbo kwenye ile vita. Fimbo ipo, lakini haumuoni Daudi akiitumia ile fimbo. Na Goliati, kitu cha kwanza anachokiona kwa Daudi, anaiona fimbo.
Na fimbo.
Goliati hajaona kombeo, Goliati hajaona mawe, wala hajaona kile kifuko.
Kwa hiyo kile kifuko.
Yaani Goliati alipomwangalia tu Daudi akaiona fimbo. Alafu akamwambia, ha, yani wewe unanidharau kiasi hichi, kwani mimi nimekuwa mbwa? Inakuwaje unanijia na fimbo? Kwa nini Daudi aliiweka ile fimbo wazi? Hizo ni triki za vita. Sawa, eh? Sio lazima adui ajue ability ulionayo. Kwa hiyo alionyesha fimbo wakati hiyo fimbo hataitumia kwenye vita. Kwa hiyo Goliati alipokuwa akimwangalia Daudi akamwona na fimbo, akilini mwake Goliati alikuwa anajua Daudi akija anakuja kunichapa.
Ndio wala fimbo.
Umeona, si ana fimbo kwamba yani
Na akajua mimi nikichapwa yani hamna kitu.
hamna kitu, lakini pia hawezi kunichapa akiwa mbali.
Lazima nisogee.
Yaani hiyo fimbo hawezi kunirushia. Kwa hiyo yani lazima Daudi atanifuata mpaka nilipo, na akishafika anze. Ndio maana jamaa alipomuona akasema, yule mtoto mrembo sana yani.
Kulichapa.
Yaani umeshafeli vita kabla. Lakini ilikuwa ni trick ya Daudi. Umeona? Kwa hiyo Daudi was very smart. Very smart. Na kombeo, unajua ile kombeo nilikuwa najaribu kuliangalia kwenye internet, ni kama kamba fulani vile kwa la ngozi. Linakaa hivi afu juu unaweka katikati. Kwa hiyo alivyokuwa amelishika mkononi maana yake lazima tukua alikunja, ndio maana jamaa kuliona. Afu ndo kashika bakora. Kwa hiyo Goliath akimcheki Daudi anasema, da, huyu jamaa yani aje mpaka hapa. Kwa sababu kanuni ya Goliath alikuwa na ngao, na hiyo ngao ni kubwa to the extent kwamba Goliath hawezi kuishika ngao mwenyewe. Kuna mtu anabeba ngao. Kuna mtu anabeba ngao. Ndio maana unasoma hapo, anakuambia kuna mtu anatangulia mbele na ngao. Umeona? Kwa hiyo utaona kichwani kwa Goliath alikuwa amejiandaa na vita ya mikuki, umeona? Alikuwa amejiandaa na vita ya mishale, lakini anashangaa jamaa mtu anakuja na fimbo.
Mtu ya fimbo.
Sasa utampitaje yule jamaa mwenye ngao na bakora mpaka unifikie mimi? Kwa hiyo Goliati akaona huu ni ushindi tayari, kwa sababu Daudi ameshachemka. Lakini Daudi pia akawa ameshaanza kufanikiwa kwenye ile vita, kwa sababu ameshamtrick, kwa sababu anavyoonekanika sivyo. Kwa hiyo kilichomfanya Daudi kwanza, cha kwanza akafanikiwa kwenye ile vita ni kwa sababu Goliati alikuwa anamsubiri Daudi afike ili amchape na fimbo.
Kwa sababu ameona fimbo.
Kaona fimbo. Lakini akiwa bado mbali, kumbe ile ni trick. Wakati yeye anasubiria afikiwe, kumbe Daudi ana kombeo na ana jiwe.
Anajiwe.
Umeona hiyo trick hiyo? Yaani Daudi ana kombeo na jiwe.
Na anajiwe.
Kwamba mimi nakupiga hata kabla sijakufikia, lakini nimekutrick, ukiniangalia wewe unafikiri nina fimbo. Na utaangalia alivyokuwa anamfuata Goliath alikuwa ametulia tu, kwa sababu anajua mpaka afike. Jamaa akaweka jiwe lake, ndio maana lilikuwa jiwe moja tu.
Moja.
Jamaa akaenda chini. Sasa tunajifunza nini? Mara nyingi tunapokuwa tunapambana kwenye vita ya kiroho, usijiexpose strength yako kwa adui. Na ubaya ni kwamba tunaopambana nao ni watu ambao tuko nao. Unapozungumzia kwa habari ya changamoto nyingi ambazo tunazifanya, tupigane na shetani moja kwa moja. Tunapigana na agent wa shetani. Na agent wa shetani ni watu wa kawaida. Ukiwa kazini, vita yako ya kazini unaweza ukafikiri unapambana na shetani, lakini kuna mtu ambaye yuko pale ndo anapambana na wewe. Kuna kiti mnakigombania, yeye anakitaka kile kiti na wewe unakitaka. Sasa ni hatari sana ukawa unajiexpose, so, mimi bwana, ili niweze kukalia hichi kiti nahitaji kupiga, yani kuanzia Jumatatu mpaka Jumatatu nitafunga.
Tatu kavu.
Nitapiga tatu kavu kwa ajili ya hichi kiti. Unajiexpose. Akishajua kwamba unapiga kavu naye anaenda kutafuta cha kwake. Umeona? Sasa lazima uwe unajua namna ya kudili na tricky. Umeona? Shika fimbo lakini una kombeo. Umeona? Akuone kwamba una akuchukulie poa.
Mtu akuchukulia poa tu. Unaona mchumba tu.
Hajui, akikuangalia kuone mwekundu, umeona? Akuone mzuri. Yaani akikuangalia asipredict chochote, asipredict ability ulionao, lakini deep down una kombeo na una mawe. Hiyo ni triki kubwa sana ambayo ilimpa Daudi ushindi. Na ukisoma kikawaida kwa haraka haraka huwezi kuona hicho kitu kwenye Biblia. Yaani unaona tu amemlaani, ehe. Lakini kitu cha pili ambacho nataka tukiangalia leo sasari, ukiangalia nilikuwa nasoma kwa utaratibu sana. Hawa jamaa Kabla ya kupigana ile physical battle, walianza spiritual battle. Yaani ndo kitu ambacho nataka kukiangalia. Yaani ile hatua ya mwisho ilikuwa ni mwishoni tu, utekelezaji.
Utekelezaji.
Lakini kuna triki kubwa sana Goliath alikuwa anaitumia. Ukisoma habari za Goliath, Goliath alikuwa anashinda vita, alikuwa hana historia ya kushindwa vita. Nilikuwa najiuliza huyu jamaa ukiacha hiyo physical muonekano wake, appearance, nini kingine kilikuwa kinambeba?
Appearance.
Yaani kuna kitu gani ambacho kilikuwa kinafanyika? Nikagundua siri kubwa sana hapa sasa, ndio nataka tuicheki hapa. Mstari wa 43 nisome.
Mfilisti akamwambia Daudi, je, mimi ni mbwa hata umenijia kwa fimbo? Mfilisti akamlaani Daudi kwa miungu yake.
Umeona? Yaani kabla pamoja na Goliati kuwa na ukubwa, pamoja na kuwa na experience, pamoja kuwa na nguvu, ila Goliati alikuwa na miungu yake. Na kabla hajaingia kwenye vita alikuwa anaitumia hiyo miungu yake.
Nilikuwa nitumainia sana pia.
Umeona? Maana anasema yani, kwa sababu kama angekuwa amemdharau Daudi na kama Goliati asingekuwa anajua spiritual battle, si mzuri, si mwekundu. Sasa kwa nini umuunganishe na Mungu yako? Si unaenda unamchapa tu.
Kama nilikuwa nimemdharau kiasi hicho.
Yaani kama umemdharau kiasi hicho. Lakini kuna principle ambazo Daudi na Goliati alikuwa anazijua kwamba ili niweze kufanikiwa physically lazima nianze kuwin spiritually. Na kitu cha kwanza ambacho natakiwa kudili na huyu jamaa, sawa ni mwekundu, sawa ni mdogo, lakini najua principle katika ulimwengu wa roho. Kwa lazima ni include hii vita rohoni. Kwa kuna kitu ambacho natakiwa kukifanya. Kitu ambacho natakiwa kukifanya lazima nimkasi huyu mtu. Lazima nimlaani. Na unapozungumzia kulaani, maanake ni kuruhusu ulimwengu wa roho kuweza kuharibu kile kitu ambacho kiko katika ulimwengu wa mwili. Sasa Goliati alipomwangalia Daudi akamwambia, unanijia na fimbo? Kwani mimi mbwa? Alafu Biblia inasema akamlaani kwa miungu, sio kwa Mungu, kwa miungu ya kwao.
Kwa miungu.
Maanake huyu Goliati alikuwa na zaidi ya miungu. Alikuwa na mmoja kati ya miungu nakumbuka walikuwa wanaitumia alikuwa ni kina Dagon. Alikuwa ni miungu ambao walikuwa wanaitumia sana sana sana, na ilikuwa ina nguvu sana kipindi kile. Na kina Baali ilikuwa ni miungu yao ambao walikuwa wanaiomba inasaidia. Kwa akama, sasa kabla sijapambana na Daudi, ngoja ni release curse, ngoja niachilie nguvu za uungu, kwa sababu sina uhakika sana, pamoja ni mdogo though sina uhakika kupigana naye hivi hivi. Ngoja kwanza niachilie maneno ambao haya maneno na hii nguvu ya nguvu za giza zikimfika Daudi, nitampiga Daudi kabla sijamfikia. Sasa angalia, hili ni jitu lenye experience, hili ni jitu lenye mwili, ni jitu lenye CV, lakini linajua principle.
No.
Linaona kabisa, siwezi kupigana mpaka ni include supernatural power. Sasa ukimkuta physical utajua jamaa linashinda kwa sababu ya lakini tumekiona hichi kitu kwa Daudi.
Inaonekana.
Kabla hajapambana na Daudi aliachilia maneno. Akaachilia laana, akatamka maneno kwamba ngoja na kulaani kwa miungu yangu mimi. Kwa hiyo alivyoalani, manake aliachilia hiyo miungu iende kupambana na nani?
Na Daudi.
Na Daudi. Sasa ukiangalia Biblia anasema mstari wa 44.
Mfilisti akamwambia Daudi, njoo huku kwangu, nyama yako nitawapa ndege wa angani na wanyama wa mwituni.
Umeona Goliath azungumzie kupigana. Yaani ameshaachilia laana, kamlani kwa miungu yao, kashashinda.
Kashashinda.
Anamwambia njoo, ukija kwangu kuna kitu nakifanya. Yaani nyama yako mimi nawapa. Katika ulimwengu wa roho nimesha win battle. Mimi najua principle.
Ishaisha.
Ishaisha. Yaani kabla hatujapigana, mimi nishaisha, ila wewe njoo, ukija ndege wana njaa. Kuna kunguru wale na nini wanahitaji kula. Lakini mimi Daudi siji kupigana na wewe. Kwa sababu kuna kitu mimi najua principles za ulimwengu wa roho kwamba nimesha kupiga huku rohoni. Yaani hapa kinachofuata ni kukugawa tu.
Kugagawa tu.
Ni kukugawa. Sasa anamwita Daudi na haongelei pambano. Anamwambia ukija kitu kimoja tu nitafanya. Huo mwili wako nitawapa ndege. Hiyo confidence anaipata wapi? Ni kwa sababu alikuwa anajua kwamba katika ulimwengu wa roho, pamoja na kwamba mimi nimesimama, ila kuna vita inaendelea. Na hiyo vita inaendelea, mimi nikija kukutana na huyu Daudi ni hitimisho, ni kuchukua tu mwili wake na kuwapa. Sasa Goliath kitu alichokosea, alikuwa hajui amekutana na smart guy. Yaani mtu ambaye anajua vita vya rohoni na vita vya mwilini. Daudi was very smart.
Kosa la kiufundi.
Na tutaangalia hapa kuna namna Daudi alikuwa na respond.
Kwenye kote kote, kwenye kila neno.
Kote kote.
Kwa hiyo wakati Goliati ana release curse, pia kuna kitu Daudi alifanya. Na hii, mpenzi mtazamaji unayenitazama, unatakiwa kufahamu sana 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 sana. Watu wanapotoa matamko juu yako, mtu anapokuambia tutaona kama mwaka huu utaishi,
Tuone kama utakalia.
Tunaona sawa, hicho kitu nafikiri kinakaliwa hivi hivi, tuone. Umeona eh? Usiseme sawa tutaona wakati hujafanya chochote. Unajua kuna watu sasali wana kiburi cha ujinga. Mimi sasali nikikuja nikakwambia sasali umenikera, unajiringia na hiyo clause yako eh? Utaona, utaona, utaona. Yani utaona tu, alafu naambia usinitishe wewe. Jiulize hiyo confidence ya kusema tutaona anaipata wapi?
Kapata wapi?
Ni nini ambacho anaenda kukifanya? Sasa wewe kama hauna Mungu una shetani. Ambia njoo bwana.
Una backup.
Mpige kinywaji hapa.
Bora yamalize.
Tumekosea wapi? Nimekosea wapi?
Tujipatanishe.
Tujipatanishe. Akamwambia basi nisamee. Kwa sababu hujui behind the scene. Lakini kama unajua vita vya kiroho, akisema namna hiyo wala una shida kumjibu hapo hapo. Sawa, unatoka unaenda kubadilisha. Ona kitu ambacho Daudi alikifanya.
Na hizi kanuni hizi kao zijui unakuwa za uso.
Hiyo mstari wa 45.
45. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana.
Umeona? Yaani Daudi anamwambia sikiliza Goliath, hata mimi nikikuangalia na kuona una fumo, una mkuki, lakini mimi najua triki zako. Behind the scene kuna spirit zinazokuja. Na mimi kwako siji hivi hivi, siji mwenyewe nishakushtukia.
Hivi sisi mwenyewe.
Vita nyingi unashinda kwa sababu watu wakikuangalia wanaona hiyo ngao, wana focus kwenye ngao, wana focus kwenye fumo. Lakini mimi nikikuangalia wewe Goliath najua wewe ni mjanja. Mimi ninakuja na mimi nikija sasa siji mwenyewe. Wewe unakurudi miungu yako. Kwa na mimi nina release jina la Bwana. Sawa, ninamwachilia Mungu aje kupigana na mimi. Lakini ukiangalia swala la kujiuliza sasa, kwani huyu Daudi anasema mimi nakujia na jina la Bwana, lakini si alikuwa anakombea?
Akabeba mkononi. Angeenda mikono mitupu.
Anatuzingua. Anasema mimi nakuja na jina la Bwana wakati ana kombeo, ana fimbo mkononi na ana mawe anayo.
Ya Bwana. Na mawe.
Lakini manake nini? Manake anazungumza kwenye lugha kubwa sana kwamba kuna triki ambayo unaitumia Goliath, naijua vizuri. Sawa, na kwenye hiyo triki niko. Na huku physically niko.
Niko
Kwa hiyo ukibana huko rohoni na kupiga huko rohoni.
na kupiga
Na kwa sababu wewe umeanza vita rohoni, sawa, na mimi siji na kombeo. Huku rohoni siji na kombeo, wala siji na mawe, wala siji na fimbo. Maana wewe umenilaani kwa miungu yako, na mimi ninakuja na jina la Bwana.
La Bwana.
Ngoja tupigane kwanza huku rohoni, alafu tukishapigana huku rohoni ndio tutarudi huku mwilini.
Huko physical anakupiga na kombeo.
Huku physical nakutandika na kombeo. Na ndio maana ile unakuja ofisini, unafika ofisini, unajua kabisa huyu mtu anakuchukia sana. Sawa, Physically unakuwa mnyenyekevu. Umeona? Mnajadili kawaida, lakini ukija rohoni unadili naye haswa haswa. Maana hata yeye akiwa rohoni akuonee huruma.
Akuone huruma.
Umeona? Lakini mkija physically huku, hiyo vita ya kawaida. Bwana wewe huja meet target, umefanya hichi na hichi.
Unaweka target zako pale.
Unaweka target zako pale, unafanya hivi. Physically safi. Lakini huku rohoni ndo sehemu ya kupambana. Sasa Wakristo wengi tunajua kuomba, lakini hatujui vita vya kiroho. Unajua maombi yana engo nyingi sana. Sasa unaweza ukafika mbele za Mungu ukasema, Mungu ninakushukuru kwa sababu nimeingia mwaka mpya. Mungu nakupenda sana. Asante kwa sababu wewe ni mwema. Hapo kalala. Unaweza ukaomba ukaombea chakula ukamshukuru Mungu. Lakini inapofika sehemu yoyote unapotaka kumiliki, hapo huwaga ni pagumu.
Hapo pagumu. Expansion.
Kitu ambacho Daudi anapambana nacho ni ufalme. Lakini kabla hajaingia kwenye ufalme kuna Goliati. Kabla hajaingia kwenye ufalme kuna Goliati pale.
Ila Goliath angekula kichwa pale ndo basta.
Yaani lengo la Goliati pale amesimamishwa ni kuresist ili asiweze kufikia ile hatma. Kwa hiyo ili aweze kufika kwenye ufalme, ili aweze kufika kwenye umiliki, ili aweze kufikia kwenye ile Kanani yake, sawa, ilikuwa lazima apambane na Goliati. Kwa mtu yote anayekwepa vita ya kiroho, mtu yote ambaye ni mvivu kupambana, hata kama unasali rozari sana, hata kama unasali kwa namna yote vyovyote, lakini kama hauwezi kupambana, kuna namna tu shetani ata intervene.
Na Goliath anaweza akaja kwenye njia ya afya, Goliath anaweza akaja kwenye njia ya uchumi, Goliath anaweza akaja kwa namna yoyote ile. Lakini jambo la msingi la kufahamu ni kwamba pamoja na ukubwa wa Goliath alionao, kuna triki anazozitumia. Daudi akamwambia, mimi siji hivi hivi, ila ninakuja na jina la Bwana. Sasa kuna kitu kingine nataka tukiangalia hapa sasa, ambao ni mstari wa 47.
47. Na jamii yote na jamii ya watu wote pia wajue kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana vita ni vya Bwana, naye atawatia ninyi mikononi mwetu.
Mbona Daudi anachokisema? Anasema na jamii ya watu wote pia wajue ya kwamba Bwana haokoi kwa upanga wala kwa mkuki, maana ni vita ya Bwana. Kwamba sikilizeni nyinyi watu, msije mkafikiria siku zote ushindi unapatikana physically. No, sawa kuna mikuki, sawa na kombeo, lakini kuna siri iko nyuma ya hivi vitu vinavyoonekanika. Mpenzi mtazamaji, kuna watu unaweza ukawa unawaona kwenye maisha unawaadmire sana, lakini kuna vitu hujui kuhusiana na wao. Kuna watu Kariakoo na maduka makubwa sana sana sana, na wewe unapata mkopo wako, sio labda pension, kile kiinua mgongo na sasa tunajua kikokoteo kimewekwa vizuri watu wanalamba ile 50%. Kwa hiyo umepata kiinua mgongo chako, umeenda nacho, umeona kuna maduka na watu wanafanya vizuri, na pale pale unanunua, unachukua frame unaweka duka, na umeona wakifanikiwa, lakini unakuja kushangaa, wenzako bado wanazidi kusogea, wanauza mzigo, wanatoa, lakini wewe mzigo hautoki. Alafu kodi inazidi kwenda. Inafika sehemu unaona bora nifunge, lakini kiinua mgongo pale kimesha, alafu unajua kile ni kiinua mgongo, maana mgongo ulikuwa umepinda.
Mpinda umetumika sana.
Kwa lazima kiinuliwe. Sasa chochote ambacho unamuona mtu anafanikiwa sana, huyu mtu kuna vitu anavifahamu, kuna siri za kiroho anazifahamu, na either anatumia ulimwengu wa roho upande wa Mungu au anatumia upande wa giza. Principle ni hizo hizo. Goliath alikuwa anafanikiwa sana kwenye vita, na Biblia imemwelezea alikuwa hajawahi kushindwa vita, lakini alikuwa anajua principles za ulimwengu wa roho upande wa giza. Alikuwa anajua kudili na miungu yake ya Dagon. Lakini bahati nzuri Mungu akamkutanisha na Daudi ambaye naye anajua ulimwengu wa roho, lakini anajua kutumia upande wa Mungu. Wewe mpenzi mtazamaji unayenitazama sasa hivi, vita vyako vya kiroho unavifahamu kwa upande gani na kwa upana gani? Kwenye situation ambayo unaipitia sasa hivi unapambanaje nayo? Au umekuwa ni mtu wa kulalamika tu? Unajua kuna mtu anasema why me, why me, why not you? Yaani unajua kuna mtu unakaa kila kitu akiendi, kila kitu kimestaki, lakini unafika sehemu unaanza kumkasirikia Mungu, mbona Mungu unioni? It's not about God. Lazima ujue kudili na huyu Goliath ambaye amesimama kwenye hilo eneo. Sasa ukiamua kudili naye physically, anakupiga, kwa sababu physically ana experience kubwa sana sana sana, anakupiga vibaya mno. Hata physically uwe vizuri vipi, anakupiga. Lakini ukitaka kumshinda Goliath, anza naye kudili naye spiritually. Anza naye kudili naye spiritually. Anza kuiangalia issue yako spiritually, kwamba source hii kitu imetoka wapi? Kwa nini hii kitu inakuwa hivi? Nilikuwa naongea na mama mmoja Jumamosi kwenye ibada sali. Binti yake tulikuwa naye alikuja kwenye ibada Jumamosi, ana shida sana ya ngozi. Kana nielezea wametumia hela nyingi sana kumtibu kwenye issue ya ngozi. Lakini wakati naomba naye, spirit ina manifest. Na it was very powerful, kupiga watu. Lakini spirit ndio nasema ndio imekuwa responsible na ugonjwa wa ngozi. Umeona? Lakini wame invest a lot of money kuhakikisha huyu binti anapona kwenye ugonjwa wa ngozi.
Kwenye physical sasa.
Kwenye physical. Yaani wameenda physically. Wamedili na Goliath physically. Badilisha kila aina ya madawa, fanya kila kitu wanachoweza kukifanya. Lakini wapi? Alafu ngome ipigwa pap, ikanyanyuka. Spiritually sasa. Umeona kwamba sasa wewe hatukujii kwa hiyo hiyo njia. Hospitali watu washaenda physically. Lakini kuna namna ya pili tunataka tuje, ngoja tukucheki spiritually. Na kwa hiyo spirit inapanda. Ndio ilikuwa liable na ugonjwa ule wa ngozi. Kwa hiyo maana kile spirit ikiondoka, yule ngozi inapona. Ndio maana hata Yesu alipomwombea yule mtu mwenye pepo bubu, yule pepo baada ya kuondoka, yule mtu akazungumza. Umeona? Kwa hiyo kama Yesu angeletewa yule mtu, afu akamwambia nafikiri mngeenda TMJ, Akaanza kumention zile hospital, alafu anaambia pale kuna dokta maarufu sehemu fulani, wangeenda na ingewagharimu sana. Kwa nini? Kwa sababu bado ingekuwa ni physical battle. Sasa Yesu akajua, alivyoangalia akaona, sawa, huyu mtu haongei, lakini shida sio kuongea, kuna roho inayomfanya asiongee. Sasa mimi wacha nidili na hii roho, nikidili na hii roho huyu mtu ataweza kuongea.
Kuongea.
Ndio kitu ambacho Daudi alidili nacho, akajua huyu Goliath anashindaga vita. Kwa nini anashinda vita? Ni kwa sababu ana miungu anaitumia. Kuna kina Dagon, kabla hajapigana ana release hizo spirit. Sasa usipofahamu hivyo vitu, tulikuwa Tanga, nikawa naongea na mzee mmoja wiki iliyopita mashambani huko, akawa anasema, piga naye story wakati watu wengine wameenda shambani, nimekaa naye napiga naye story, akaniambia bwana, huko Tanga huko huko inabidi uwe vizuri. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia unajua, unaweza kukuta mzee amelima nusu eka, alafu nusu eka akapata gunia 300, alafu wewe ukalima eka 10, ukapata gunia 10. Akasema wazee wapo wanajulikana, wanakaa zao na kanzu zao wamekaa tu, lakini ukiingia kulima ili uweze kufanikiwa kwenye kilimo lazima uhakikishe unatengeneza. Sasa alikuwa anajua tunataka kulima, kwa hiyo anatupa info kwamba mkitaka kuingia hapa mfanikiwe, hakikisheni mmetengeneza. Ama kuna wazee mnawatafuta, wanaweka vizuri, mkifanya hivyo mnafanikiwa. Lakini msije tu mkaingia hivi hivi physically. Umeona? Kwa nini? Wanajua principle, lakini katika ulimwengu wa roho upande wa giza. Sasa wewe mpendwa, unatoka tu Dar es Salaam, umesikia kuna vitunguu vinalimwa Morogoro kule Gairo, na umepata habari.
Gairo.
Alafu unajua vijana wakikaa faida hapa
Unatia ngapi hapo?
ukitia hii
Inatoka hiyo.
unajua hivi siku zote nilikuwa wapi? Sasa kuna watu wanaongea, mtu anakupanga biashara ya matikiti, anakuambia ukiweka milioni hizi baada ya miezi hii unapata hizi, ukipeleka mara pili unapata hizi, ukipeleka mara tatu unapata, unashtuka, unasema yani tajiri si ndio wapo.
Unaanza kununua gari kabla hujapata hela.
Unaingia kule hauvuni tikiti, unashangaa hata pera halijafikia tikiti. Tikiti mdogo kama pera. Kwa nini? Kwa sababu umeingia kichwa kichwa. Kuna kweli watu wanapata hivyo, watu wanapata hivyo, lakini kuna principle.
Kuna principle.
Sawa, wewe kama Mkristo, nishasema mwanzoni kabisa, Mkristo yote kuna resistance, kwa sababu chochote utakachofanikiwa kwako ni ushuhuda. Kwa chochote ambacho unataka kukifanya, hakikisha unatumia principles za kimungu kwenye kufanya. Unafungua kampuni, unafungua duka, unafungua biashara, unataka kuoa, una watoto, hakikisha unatumia principles za kiroho kabla ya kutumia vitu vya kimwili.
Asante sana Bella kwa kazi kubwa ambayo umeifanya siku ya leo kwa kutuelezea sisi hapa vitu viwili ambavyo nimevibeba siku ya leo. Daudi aligundua sana principle. Kwa wakati anaenda kumfuata Goliati, cha pili ambacho nimekisoma pale pale Pastor Bella ataelezea siku nyingine, Daudi akamchomea Goliati kwa Mungu. Akamwambia uliyemtukana. Yaani unajua hiyo kesi anamuuzia Mungu, usikakutukana wewe. Ingawa mimi nakuja pamoja sasa. Inabidi Mungu sasa apigane upande wa Daudi. Watu wengi sana hatujui hizi principle. Ukisikia patata unaweka ukienda kule hamna kitu. Live kabisa, live kabisa. Hapa hapa Dar es Salaam, sio Morogoro kwenye matikiti. Kuna mshikaji wetu hapa kabisa, tuko naye church. Car wash. Alienda kama mwanangu, jamaa kaja kuendesha pale car wash. Pale kwa siku unaosha gari 30, 40. Paka barabarani.
Gari zinapita.
Barabarani kabisa. Gari zinapita kibao. Jamaa akaenda kwenye car wash. Kaka, gari tatu tena mpaka atume kwenye group za WhatsApp. Tunaona mshikaji kafungua, tunaona noma, tunaenda kumtia moyo.
Kwa tukatie moyo.
Vipi baba, ndani na nje mwanangu, aenda noma. Lakini kwa sababu unaenda sio sababu ni chafu sana tu unataka kumtia moyo mshikaji.
Moyo,
Jamaa kakaa ndo akamwambia, mwana unajua hapa sio hivi hivi. Hivi vipi sasa kuna wababu hapa.
Bidi kuongea nao hapo.
Bado cheki nao vizuri kabisa.
Ndio utasogea.
Sasa kweli mwenzako akampiga saa 6 40 zani bure. Yule mshikaji alijisahau tu. Kila akipiga hivi anataka apeleke marejesho kwa wazee. Haya akajifanya mjanja akanyosha. Jamaa akajicheki kiroho yuko sawa. Gharama kwenda kwa mababu kuwasalimia ni nyepesi sana kuliko kufanya ulimwengu wa vita vya ulimwengu wa roho.
Akajisogeza.
Akajisogeza. Sasa amekula mtama wa hatari. Yaani Kayumba kila dishi, kila dishi limeyumba. Yaani dishi la ndoa limeyumba, dishi la biashara limeyumba, dishi la kazi limeyumba. Hivi ninavyoongea amekimbia mjini. Fa mchezo nini? Kama hujui namna ya kupambana vita. Nakumbuka kama wanaume wa Israeli ungejilalia zako tu. Ila ukijitosa kwenda uwanjani, unajiuliza sana bila kata nafundisha hapa. Wale wanaume wameaga mke zao na watoto wako vitani. Siku 40 Daudi asingeenda, alikaa miaka 3 kule. Kumbe wanatukana tu asubuhi mchana jioni, asubuhi mchana jioni. Wanapiga tu asubuhi asubuhi. Unapigana vita ya namna gani? Kama vita huiwezi, kama alivyosema Bela, usiji mkuu mmoja wa wilaya, simtaji wilaya gani, alienda kule kwenye wilaya akamwambia, mwanangu hapa umeaga. Sasa mimi jaribuni muone, mimi nimeaga. Mimi hawezi kunifanya chochote, mimi nimeaga. Akamwambia poa. Baada ya siku mbili dogo tu kaambia mtest. Dogo tu kaambia mtest.
Pima kiwango.
Mara jikuta yani choo cha shimo hiki hapa, kaamkia pembeni. Akaenda kupigia tu magoti. Jamani, tushirikiane pamoja. Kama haujaaga na una paa benki, usicheze hizi vita. Sio saizi yako.
Kama Kristo hayuko ndani.
Kama Kristo hayupo ndani, usicheze kabisa hizo vita. Usisingizie kwamba mimi nimeaga, mimi sinijaribishe. Ukishasema hivi kidole, jiulize pale pale, naweza mchezo au imekula kwangu? Tukutane Jumapili ijayo. Na hapa.